Hapo kazi ipo.
Huyo nani tena anagonga mlango? Karibu ingia.
Faza yupo.
Tayari kashaharibu tena hivi. We mzee, mbona unatufuatilia kila tunakokwenda?
Wajalana nyie maulamaa wa mchongo, mwafata nini hapa?
Au ni wezi?
Hapana, si hapa tunauza futari. Eti mwauza futari nyie? Futari online.
Wanauza futari? Sasa mbona wapo mikono mitupu? Eti nyie, hiyo futari mnayouza iko wapi?
Sisi maulamaa.
Shishi hapa ni maulamaa.
Nyie wacheni kubwabwaja hapa. Mmetuambia wenyewe kwamba nyie mwauza futari. Hatutaki kujua kama nyie ni maulamaa au la. Tunataka kuiona hiyo futari mnayouza.
Nawajua hawa, nawajua. Huyu mmoja aitwa Kitundu, mwingine aitwa Shemtoi. Na wakuta kwenye shamba la mzee Bakari la mihogo pale, wavuta sigara. Tena hawa wenzenu wavuta hadi kinyesi cha nyumbu. Hawa ni wavuta sigara, hakuna wauza futari hapa.
Sio muongo huyu.
Shishi. Mie nawajua.
Hapana, hautujui. Unatufananisha.
Wewe usimuige mume wangu anavyoongea, tutakosana sasa hivi hapa. Halafu Zumbe, huyu kijana mbona anafanana na mtoto wako yule ambaye uliniambia kwamba amechora tatuu, sijui hataki kufunga, limekuwa tukutu? Sio huyu kweli?
We sio mimi we.
Au hizi staili za ndevu alizofungafunga zinanchanganya?
We mwantu, muendelea kuwadodosa tu. Mi nasubiri wajae, waujua vizuri undavwa undavwa walionifanyia kule nyumbani kwangu.
Huyu mzee anataka umaarufu kupitia shishi eh? Shishi ndo mara ya kwanza tunakuona, hatukujui wewe.
Mwantafuta nyie.
Sasa nyinyi wakina nani?
Nani?
Shishi tunauza futari online.
Hasa mnauza futari, hiyo futari iko wapi?
Futari nani, leteni magimbi tumenye, tunapika hapa hapa afu tunawauzia. Hakuna wauza futari hapa nyie, hebu tokeni nje.
Kwa hiyo futari vipi sasa?
Futari ninayo.
Tunaitaka hiyo.
Unataka futari? Nataka futari? Futari ipi tena? Nilikwambia mke wangu hawa si wauza futari, ila wataka futari.
Tunauza futari we.
Hakuna lolote hawa wataka futari. Tangu lini pusha mwenye ndevu namna ile za kufunga funga kama vidole vya sokwe mtu auze futari? Kwa maana hiyo hawa hapa ni wahuni, si ndio?
Hapana, sisi sio wauni. Sisi hapa mbona tunajulikana maarufu. Tunafanya matembezi ya futari. Eti matembezi ya futari gani maarufu? Umaarufu gani wa kutembelea futari? Sisi hapa tunafanya futari online.
Sasa hiyo futari iko wapi?
Mafutari hatuna na nini tuna au Shemtoi tuseme tunafanya nini sisi tujiblandi?
We Kitundu, malizana nao.
Basi tunauza azana.
Astaghfirullahi, hamna watu hapa.
Wajalana hawa wajua kuropoka tu, hata hawafahamu adhana ni nini. We bwana mwenye visharubu we, nadhani wankumbuka vizuri mie.
Nikukumbuke kwa shepu gani?
Yalnisha kidali weye.
Mimi sikujui, hatujawahi kukutana mahali popote pale. Usinishobokee Shalma.
Yaniitaje?
Wewe Shalma tu kwangu.
Shemtoi usijisahau sana mjomba, faza huyo ujue.
Kwani shida iko wapi?
Sasa unamuitaje Salma faza?
Ah, mi hapa nkishavutaga kidaka sielewi na vurugwa kisaikolojia. Kama vipi nyie wote Shalma tu kwangu. Hapo mie sijamuelewa. Anamaanisha hadi mie pia Salma. We masikio umeyafyatika wapi? Hujamsikia hapa. Kasema sisi wote hapa ndani Salma tu kwake.
Tangu nzaliwe mie Zumbe, sijapata kuona vijana watukutu kama hawa. Licha ya kuwa nimewatia mitufyule ya kwenye migongo na makofi, lakini bado wanaendelea kufanya upuuzi.
Umeshahau nimekulisha kitope wewe.
We bwana usinikumbushe hicho kitu. Usinitie hasira we bwana we.
Ndio shakilamba tena hii.
Sasa nyema bwana, kwa nini hamtaki kunielewa? Nimesema muache huu upuuzi wa kuingia kwenye majumba ya watu kutaka futari hali ya kuwa hamjafunga. Kwa nini hamtaki kunielewa nyie?
Si tuna ila Zumbe, huyu mwingine ni mtoto wako.
Minyoo. So dakta, bila shaka kabisa, huyo ndo mtoto wangu Kitundu ambaye nilikusimulia siku ile kwamba limekuwa pila la mapila, bwambwaru la mabwambwaru, halitaki kufunga la chola tatu, halitaki kunsikiliza babaye. Sasa hivi limeingia kwenye harakati hizi za kulaftari kwenye majumba ya watu hali ya kuwa halijafunga. Hili ni kobe la mchana.
Nimefunga mimi. Sasa malezi yake yalikuwaje huyu mtoto jamani Zumbe? Mbona amekuwa hivi? Na kwa umri aliofikia sasa, sidhani kama atabadilika. Maana Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
We acha kumdanganya mzee wangu we. Samaki gani mweusi Black America kama mimi? Samaki mkunja ngali mbichi kwa ubichi gani wa samaki mtamu aliwe na wali? We acha kubwa bwaja we. Samaki mbichi kama mimi siwezi kukunjika.
Mjomba, limeyumba nini?
Mi hapa bado mbichi. Acha uongo we.
Umezeeka wewe.
Asa mnabisha nini? Mi bado bikra.
Mume wangu, kumbe hawa wakaka ni machizi kweli kweli. Sasa mke wangu Mwantumu, kama mtu achukua tumbaku alichanganya na kitunguu swaumu, kisha achukua giriglani hiliki achanganya na nini ile tangawizi ilosagwa, kisha achukue majani ya mbaazi asage ayatie mule, Halafu mwishoni kabisa achukua kinyesi cha nyumbu akitia mule, akivuta latokea jitu gani hilo?
Kumbe familia.
We mie sio familia. Umeyajuaje hayo yote mme wangu? We huo unashirikiana nao eh?
Huyo hapo familia mbona huyo?
Familia huyo. Nimekusubiri sana Shekombo.
Samahani sana Biashura.
Hapana, usijali. Nilimpa hizi taarifa mkeo, nikaona si vyema uje uzipate taarifa kwa mkeo. Ni bora nikusubiri mimi mwenyewe nije nikueleze. Ukweli ni kwamba mimi na mme wangu mzee Jafari hatuko sawa kabisa. Na sababu ni kwamba yeye mwenzangu analala tu asubuhi hadi jioni. Ikifika jioni anatoka anaenda kufutari kwenye majumba ya watu. Sasa kule kwa mzee Nasoro nimemwekea kibomu, hawezi kwenda tena kufuturu. Na hapa nimekuja kukwambia ili ukimuona mzee Jafari usikubali aguse futari, kwa sababu hataki kufanya kazi, anategemea futari za kwenye majumba ya watu. Mimi sipati riziki yoyote, haleti pesa, haleti chochote pale nyumbani, kazi yake ndio hiyo. Sasa mimi nimekwambia mzee Kombo, ukimuona mzee Jafari fukuza, fukuza kaa paka vile.
Mama ndio maana nilitaka nishangae. Huyu mzee Jafari mbona anazidi kunawili? Anazidi kuwa mweupe, kitambi kinasogea mbele, mtu shule nje nje. Kumbe yule bwana anapenda vya mnato, anapenda vya mseleleko. Sasa Biashura, kwa sababu tayari ushanipa taarifa, mimi nitakuwa active. Nikimuona tu amesogelea maeneo haya, nitamfukuza kama mbwa koko vile.
Kwa kweli utakuwa umenisaidia sana mzee Kombo, kwa kuwa yule mwanaume sasa amekuwa mvivu kupitiliza, limekuwa tunkunyenke, janaume la kulishwa. Sasa mi umri wenyewe umeenda huu, nitaweza kufanya kazi mi kulisha janaume kama lile?
Basi toa shaka Biashura, na mimi nitafanya kama ulivyonielekeza. Na pia kama kutakuwa na shida yoyote inakusibu, usisite kuniambia, mimi nitakusaidia.
Cheche chechema, nasema cheche chechema, bado sijalizika Bimlole, naona leo kama hauna vibe. Cheche chechema, bado sijaona bado. Bimlole, leo unaonekana huna vibe kabisa la kuanga, na leo ni siku muhimu sana kwangu. Na kuomba Bimlole, hebu amsha manyebwela yako. Cheche chechema. Safi, hapo sasa naona vyuma vimewaka. Sasa Bimlole, kuna nyumba mbili hapa za kuanga. Moja hii hapa ya mzee Athumani, kuna kijike chake hicho kinajifanya kijike shupa, kinajifanya hicho ndo kinajua sana mahaba, kimemshikilia huyo mwanaume. Nataka wewe ndo uingie kwenye hiyo nyumba, mimi nitaenda kwa mzee Nasoro, alinivuruga, lazima leo nikamchezee. Kwa hiyo mimi nitacheza kwenye hii nyumba, si ndio? Tawile, hii nyumba ni ya kwako leo Bimlole. Hakikisha yule mwanamke anakiona cha mtemakuni, na kama inawezekana mbebe mpeleke kilingeni tukamle supu. Limekwisha hilo binti yangu. Cheche Nasema cheche
Chechema. chechema.
Nilipozungumza mimi mme wangu na alipozungumza mzee Zumbe, panatosha kabisa kukubadilisha. Kama kweli utakuwa na imani thabiti, mimi na imani utabadilika mme wangu. Hivi mke wangu asikia vizuri huko nje? Kuna wachawi.
Chechema.
Hakuna lolote watakaloweza kulifanya kwenye hii nyumba zaidi ya kudhalilika tu. Huu ukuta wameuchapa ndulele nini? Au wametia ukwaju? Nataka niingie ndani lakini nashindwa. Imekuwaje tena? Chechema. Pamenuka na penya. Hota tena nimenasa.